Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa yote Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Ni kumtumainia Mungu, ni kumsadiki Mungu. Napomtumainia Mungu anaendelea tu kutuongoza na kututetea katika hali zetu zote za maisha. Tusichoke kuomba, tusichoke kusali. Eka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Eka matumaini yako kwake Kristo. Ni yeye atakushughulikia katika maisha. Usiyumbe hata kidogo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 10, soma mstari wa 7 hadi 14. Mimi Danieli peke yangu niliona maono hayo. Wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini walishikwa na hofu sana, wakakimbia wakajificha. Hivyo niliachwa peke yangu nikiangalia hayo maono ya kushangaza. Nguvu zikaniishia na rangi yangu ikaharibika, nikabaki bila nguvu. Nilipoisikia sauti yake, nilianguka chini kifudifudi, nikashikwa na usingizi mzito. Hapo mkono ukaniguza, ukanisimamisha na kuimarisha miguu na mikono yangu. Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayo sema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoyaona yanahusu wakati ujao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21.
Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kuna nguvu za upinzani, kuna nguvu kubwa za upinzani katika maisha yako ya kiroho. Zinakupinga mema yasije yakakufikia, sala zako zisije zikajibiwa. Wakati Mungu tayari ashajibu ombi lako, mfalme wa Persia anataka zuie kwamba majibu yako yasije yakakufikia. Tumsifu Yesu Kristo. Majibu yako yasije yakakufikia. Vile umesali, vile umefunga na kusali, Mungu akasikia maombi yako akayajibu, ila mfalme wa Persia anasimama njiani kuzuia. Jamani, hizi ni nguvu kubwa sana za giza, za kishetani ambazo zinapinga maendeleo au zinapinga wewe kupiga hatua katika maisha. Zinakupinga wewe kupiga hatua katika maisha. Hauwezi ukasonga mbele. Hauwezi ukasonga mbele. Mfalme wa Persia mkuu. Hizi ni nguvu kubwa, ila tusiogope.
Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kufanya nini? Kutupigania katika maisha. Mambo yetu yafunguke, kila kitu kiende vizuri. Kila kitu kiende vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiogope. Hata kama kuna mkuu wa ufalme wa Persia anayetaka kupinga au anayepinga majibu yako kutoka kwa Mungu, tutapambana na yeye. Danieli aliona maono na akasema wacha afunge ili aweze kujua inamaanisha gani, ina maana gani. Afunge kwa majuma matatu. Kufunga na kusali. Kufunga na kusali. Na kwenye somo tumesoma siku ya leo nimesema mimi Danieli peke yangu niliona maono hayo. Unajua Mungu anazungumza na sisi kibinafsi, individually. Ndio maana mtu atakwambia mimi tulipokuwa kanisani, tulipokuwa kwenye misa, niliona hivi na hivi. Sianze kusema hey, mbona sisi hatukuona? Hakuendi hivyo. Mungu akitaka kuonyesha mtu kitu, atamuonyesha yule ambaye anafanya nini? Anataka kumuonyesha. Sio kazi yako kwanza kusema, oh, mbona na sisi hatukuona? Oh, mbona wewe ulionyeshwa peke yako?
Mungu hufanya mambo vitofauti. Mungu hufanya mambo vitofauti. Ndio maana Danieli peke yake ndiye aliona haya maono, na watu ambao walikuwa nao hawakuona chochote. Huyo ni Mungu. Watu wengine waliogopa, walitoroka. Ni Mungu. Mungu hufanya mambo yake tofauti. Mungu hufanya mambo yake tofauti. Sasa Danieli amefunga kwa majuma matatu, naona ya maono, na malaika anamkujia. Ndio usimame wima ukasikilize yale ambayo naenda kukuambia, kwa sababu ametumwa kwake. Malaika ametumwa kwako, sio kwa watu wengine, kwako. Kwako. Na anasema hivi kwamba ulipoamua kufanya novena, kufunga kwa majuma matatu, kwenye siku ya kwanza Mungu alijibu sala zako. Ila mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Alimzuia, hautapeleka majibu.
Hautapeleka majibu kwa nani? Kwa Daniel. Mungu amejibu, alafu mkuu wa mfalme wa Persia anazuia njiani. Jamani, tuombe sana, kwa maana tugundua kwamba maombi yetu mengi yashajibiwa, lakini mkuu wa ufalme wa Persia uko njiani, amezuia malaika kukufikishia majibu yako. Hizi ni nguvu za giza, nguvu za kiuchawi, nguvu za kishetani, nguvu za kiluminati, nguvu zozote za watu wa nia mbaya ambao hawataki ujibiwe, hawataki majibu yako ya kufikie. Wanazuia baraka zako, wanazuia uinteract na blessing zako kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ashajibu maombi yako. Mungu ashasikia kilio chako na akakujibu. Usikate tamaa, kwa kuwa Mungu ameamua kukujibu, hata kama itachukua muda. Maombi yako, majibu ya maombi yako, majibu ya novena yako yatakufikia. Majibu ya maombi yako itafanya itakufikia, kwa sababu malaika aliendelea kupambana, Danieli naye anaendelea tu kusali. Kwa hivyo nayo pia usiache kusali, endelea kuomba, endelea kusali. Unapoomba, unaposali, Mungu naye atafanya mambo yake. Kwa maana Danieli aliendelea kusali, hakuwa amejua kwamba maombi imejibiwa, ni mkuu wa mfalme Persia ndiye amepinga njiani. Hapana, yeye aliendelea tu kusali. Endelea kusali mpaka kile ambacho unaomba kiweze kufika katika mikono yako. Endelea tu kusali mpaka kifike katika mikono yako, usiache.
Mungu mwenyewe atakujibu. Mungu mwenyewe atakufikishia majibu katika mikono zako. Aliendelea kupambana kwa sababu Danieli aliendelea kusali. Mungu alituma malaika Mikaeli akamsaidia malaika, na akatoka akaenda kufikisha nini? Majibu ya maombi yake kwa nani? Kwa Danieli. Kwa hivyo kilichofungua hapa ni kusisitiza na kuendelea kuomba mpaka maombi ijibiwe. Usiseme oh, siku 21 zimeisha. Endelea kusisitiza. Endelea kusisitiza ukisali, naye Mungu atashughulika na mahitaji yako. Na ukaa ukijua wapinzani ni wengi, wale ambao hawatutakii mema ni wengi, na wanakuanga tayari kufanya lolote mradi tu tuweze kurudi nyuma. Wewe mtumainie Mungu na ikaa kila wakati ukijua Mungu anazungumza na wewe. Usifikirie ni kila mtu, hapana, anazungumza na wewe na ni wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Zidisha sala na kufunga, ni hizo tu zitatusaidia kumwondoa mfalme wa Persia njiani asikuzuie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, na kushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu, na kwa njia ya kipekee nakushukuru kwa wana Padre Pio. Katutumie Roho wako Mtakatifu akatuongoze na akatusaidia katika maisha, katupiganie katika maisha yetu. Mungu, tumesali na umejibu maombi yetu, ila mkuu wa mfalme wa Persia amesimama njiani kupinga majibu ya maombi yetu kutufikia sisi. Aina yote ya nguvu ambayo iko njiani kupinga maombi, majibu ya sala zetu kutufikia, na iharibu katika jina takatifu la Kristo. Na iharibu katika jina takatifu lake Kristo, kwamba haina mamlaka juu ya maisha yetu. Maombi yetu, sala zetu ambazo Mungu anajibu zinaenda kutufikia. Mambo yafunguke, tupate baraka na tupate mema kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Mungu, kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, na uendelee kutubariki na kutupea amani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Shukuru na Mama Bikira Maria, mama yetu, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.